Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Agosti 22 mwaka ni 2018. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana kwenye MCL Magazetini. Unapata nafasi ya kile ambacho kilichoandikwa kwenye magazeti yetu mawili. Leo tuna magazeti ya Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Nakupa nafasi ya kufahamu kilichopewa uzito kwenye magazeti haya. Lengo ni wewe kwenda kununua magazeti haya na kujisomea zaidi. Mimi naitwa Exaudi Mtei na karibu tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa leo ni agizo la waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kumtaka aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu kwenda kujisalimisha kwa mkurugenzi wa mashtaka makosa ya jinai DCI ili aweze kujieleza masuala kadhaa ambayo waziri Kangi Lugola anayahitaji. Hiyo ipo katika Mwananchi ya asubuhi ya leo. Lakini pia habari ya pili ni kuhusu uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwezi ujao tarehe 16 katika majimbo matatu. Lakini kwenye jimbo la Korogwe vijijini jana juzi, mkurugenzi wa uchaguzi amemtangaza rasmi mgombea wa CCM kuwa amepita bila kupingwa kwa sababu ya kutokurejeshwa kwa fomu kwa mgombea wa vyama vingine vinavyopingana naye. Lakini Chadema wamejitokeza na wamepinga kauli hiyo, huku akieleza masuala kadhaa ambayo wanadhani wao yametokea kwenye mchakato huo wa uchaguzi kwenye jimbo hilo. Sasa Mwananchi ya leo inayo ukweli kuhusiana nani ni mkweli kati ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ama Chadema wenyewe kuhusiana na sakata la mbunge wa Korogwe vijijini. Utaipata kwenye Mwananchi. Lakini habari ya tatu ni kuhusiana na masakata kadhaa ambayo yamekuwa yakiibuka kwenye hospitali zetu kubwa kuhusiana na kususiwa ama hospitali kadhaa kukataa kuwapa maiti ndugu baada ya kushindwa kulipa gharama za matibabu. Naibu waziri wa afya Faustin Ndugulile ametolea ufafanuzi hilo huku akitoa onyo kwa hospitali kubwa kuacha tabia ya kuzuia maiti za watu kutokana na kushindwa ama kushindwa kutoa malipo ya matibabu ya aliyekuwa anaumwa kwenye hospitali zao. Ametoa angalizo hilo, utalisoma zaidi kwenye Mwananchi la leo. Tuangalie kwenye upande wa Thecitizen. Habari kubwa ni kuhusiana na biashara, ambapo Baraza la Biashara la Afrika Mashariki lipo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba linazuia ama linapambana changamoto zinazokumba biashara kwenye nchi shiriki za Afrika ya Mashariki. Utasoma hiyo kwenye Thecitizen la asubuhi ya leo. Habari ya pili kwenye Thecitizen ni kuhusiana na uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Septemba 16 mwaka 2018, uchaguzi mdogo wa majimbo matatu. Lakini NEC sasa imetangaza rasmi kualika waangalizi kutoka nje ya Tanzania kuangalia ama kushuhudia uchaguzi huo na kukagua masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye uchaguzi utakaotarajiwa kufanyika mwezi ujao tarehe 16. Hiyo ipo kwenye Thecitizen asubuhi ya leo, utaisoma zaidi. Lakini habari ya tatu ambayo tunayo ni kuhusiana na matumizi ya huduma za fedha mitandaoni visiwani Zanzibar yameongezeka kwa zaidi ya mara mbili. Hiyo ni ripoti ambayo imetoka jana, utaisoma yote kwenye Thecitizen la asubuhi ya leo na ufahamu yameongezeka kwa asilimia ngapi na ni nini ambacho kimetokea visiwani Zanzibar. Hiyo ni kwa upande wa Thecitizen. Kwenye upande wa habari za michezo kwenye magazeti yetu ya Mwananchi na Thecitizen, habari ni nyingi, lakini leo kumbuka ni siku ya ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara inayotarajiwa kuanza leo katika michezo kadhaa ambayo itapigwa kwenye viwanja tofauti. Lakini pia bingwa mtetezi Simba atakuwa akimenyana na Prisons ya Mbeya kwenye uwanja wa Taifa majira ya saa 1 leo. Ni mchezo wa ufunguzi huo kwenye michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Utasoma michuano hiyo kwa undani, wanazungumzaje makocha, mashabiki wametarajia nini kwenye michuano hii ya Ligi Kuu? Utaisoma yote kwenye Mwananchi na Thecitizen magazeti haya ya leo. Lakini habari ya pili ni kuhusiana na ushindi mkubwa wa Serengeti Boys jana dhidi ya Rwanda ambao umepeleka moja kwa moja kwenye nusu fainali ya michuano hii ambayo inaendelea Tanzania. Utasoma ushindi huo ni ushindi wa aina gani, na jana Serengeti Boys imeshinda magoli 4 dhidi ya Rwanda. Utasoma hiyo na mambo yote yaliyotokea kwenye mchezo wa jana utayasoma kwenye Mwananchi lakini pia Thecitizen. Na habari ya tatu ambayo tunayo pia ni kuhusiana na kutajwa kwa wachezaji watakaounda timu ya taifa ya Tanzania ambayo itapambana na timu ya taifa ya Uganda kwenye mchezo utakaochezwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Taifa. Kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike, Mnigeria huyo, ametangaza kikosi rasmi jana na wachezaji 9 kutoka nje ya Tanzania ambao wanacheza ligi mbalimbali za nje ya Tanzania pia wameitwa kwenye kikosi hicho. Utafahamu ni wachezaji gani na nani nani ambaye ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania na kocha mpya kabisa wa timu ya taifa hii Emmanuel Amunike. Hiyo ni kwa upande wa habari za michezo kwenye magazeti haya mawili ya Mwananchi na Thecitizen. Kuzipata habari hizi kwa undani zaidi na kwa wingi zaidi, tafadhali usisahau kununua magazeti haya mawili. Lakini pia kutembelea website za magazeti yetu ni sehemu sahihi, na mitandao ya kijamii unaweza ukasoma Facebook, Instagram na Twitter, ni unaweza ukapata pia taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini pia nikukumbushe kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatokea hapa nchini, lakini pia nje ya Tanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.